Hii leo taifa litampokea makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye atafanya ziara hapa nchini ya siku 3 ikiwa na lengo la kuimarisha mahusiano baina ya Tanzania na Marekani. Kumbuke kuwa katika uongozi wake Rais Samia akiwa ametimiza miaka 2 tu hivi karibuni amewahi kufanya ziara nchini Marekani, amewahi kukutana na Kamala Harris na kukawa na taarifa za ujio wake. Kamala atakuwa barani Afrika akiwa anatembelea takriban nchi tatu. Ametoka Ghana, atakuja hii leo hapa nchini Tanzania, lakini pia baada ya hapa ataenda pale nchini Zambia. Kile ambacho kinaenda kuhuishwa baina ya Tanzania na Marekani kwa ziara hii. Kumbuke kuwa si mara ya kwanza sisi kupata ugeni mkubwa kutoka nchini Marekani. Tushai kumpokea hapa Rais George W. Bush, tushai kumpokea hapa Barack Obama. Na hayo yote ni katika kuhuisha uhusiano mzuri. Na hapa studioni tunaye mmoja wa wahadhiri kutoka chuo cha Tennessee kule nchini Marekani, zaidi kuhusiana na kuzungumza naye kuhusiana na ziara hii. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za Tennessee?
Kwema kabisa.
Usikute umekuja na ujio wa Kamala?
Hapana, nimetangulia kidogo. Naam, nimetangulia tu kidogo.
Sawa, ni kwa namna gani ujio huu wa Kamala utakwenda kunufaisha nchi yetu?
Unajua, nimeangalia hawa viongozi wa ngazi hii wanapotembelea nchi kama yetu, huwa wakifika kuna tangazo fulani kubwa ambalo wanakuja kulitangaza wakifika hapa, ambalo litaboresha namna fulani nchi yetu.
Yes.
Na kwa miaka ya nyuma imekuwa katika misaada katika nyanja mbalimbali na ushirikiano katika nyanja mbalimbali, lakini nadhani sasa hivi sera yetu, sera ya serikali yetu ya Tanzania ni diplomasia ya kiuchumi.
Yes.
Na Mheshimiwa Rais Mama Samia amefanya juhudi sana katika kuwasiliana na hizi nchi ambazo zinaweza kuwa na uwezo wa kuongeza uwekezaji katika nchi hii. Yaani tunaondoka katika hali ya kutegemea ya misaada, ni kuongeza katika kuongeza biashara, kuongeza na ushirikiano katika uwekezaji.
Kwa hivyo tutegemee mazuri kutoka kwenye ziara hii ya Kamala.
Bila shaka sio bahati mbaya au sio bahati nzuri tu kwamba amechagua nchi hii kutembelea. Hujue ni ziara yake ya kwanza Afrika.
Yes.
Amechagua nchi tatu na kuna sababu amechagua hizo nchi tatu. Kwa juu juu tunavyodhania, anapofikiria, Ghana ina uhusiano fulani wa kihistoria na Marekani kwa sababu watumwa wengi walitoka magharibi ya Afrika, na serikali ya Ghana nafikiri mwaka mmoja au miwili iliyopita walitangaza kitu kinaitwa mwaka wa kurejea, ambao waliwakaribisha watu wote wenye asili ya Afrika wanaoishi Marekani wahamie Ghana, wawekeze Ghana na wanapewa uraia Ghana.
Okay.
Ya, sasa kwa upande wa Zambia ninavyofahamu ni kwamba Mama Kamala Harris akiwa na umri mdogo, babu yake mzaa mama alikuwa akifanya kazi Zambia. Kwa hiyo yeye alikwenda kumtembelea kule. Kwa hiyo anapakumbuka katika hali ya alipokuwa mtoto. Sasa Tanzania, nadhani kitu peke yake ni kwamba wameangalia sera na sheria na mazingira rafiki kwa demokrasia, kwa biashara, kwa uwekezaji.
Mama Samia, Rais Samia alikuja, alienda Marekani na aliwahi kukutana na Kamala Harris kama tulivyoelezwa pia, matukio tumeyaona kwenye picha.
Naam.
Mnasema yani kuna nini kinazungumza mara baada ya kutoka kule?
Kwanza ukifikiria lile ziara ilikuwa ni ya kihistoria.
Hawa ni viongozi wa kwanza katika nchi zao ambao ni wanawake kuwa kwenye nafasi ya juu namna hii. Na labda mimi tu nadhani ni kwa upendeleo, lakini mi naonaga kwamba viongozi ambao ni wanawake wanakuwaga na fikra za juu zaidi katika kuboresha mataifa yao. Nadhani kwa sababu ni mama na sisi wananchi wao ni kama watoto wao, kwa hiyo wanafikiria njia zipi za kuweza kuboresha wananchi.
Wewe unaishi Marekani.
Naam.
Kwa hiko ambacho umekisema, Kamala Harris anafanya nini kwa hicho ambacho fikra ambazo unasema kwamba labda wanafikiria kuboresha maisha?
Naam. Kwa nani za Marekani, siasa za Marekani, sasa Marekani kidogo ni ngumu, na Rais Biden amempa Mama Kamala majukumu fulani fulani, na hasa ujue kwamba bila Kamala Harris huenda, na bila kura za watu wenye asili ya Kiafrika, huenda Biden asingefanikiwa. Na nadhani kwa hiyo, kwa kuwa ni mtu ana asili ya Kiafrika, wanaona kwamba atakuwa na uvutio fulani katika mahusiano yake na mataifa ya Kiafrika. Ana ukaribu na kuna damu ya Kiafrika. Kwa hiyo nadhani ndio maana hii serikali ya Rais Biden imechukulia uzito zaidi mahusiano na Afrika nadhani kuliko serikali zilizotangulia.
Umefanya kazi Marekani kwa muda gani hivi sasa?
No, niko Marekani karibu miaka 30.
Udhani kuwa taifa lako pia linakuhitaji?
Nafahamu haswa, si ndio maana niko hapa.
Kwa umerudi.
Sasa taifa langu halinitaki.
Taifa lako?
Taifa langu lililozaliwa halinitaki.
Kivipi?
Kivipi?
Unajua kuna mtu anapotoka hapa akaenda huko kwingine kutafuta riziki, kutafuta elimu, kutafuta maarifa kama nilivyofanya mimi. Sasa ukienda kwenye zile nchi ili kuweza kupata hizo nafasi kwa wepesi bila gharama kubwa, unashawishika kuchukua uraia. Sio lazima, lakini kuna vitu vingine ambavyo, kuna kazi zingine huwezi kupata kama sio raia. Kuna manufaa kama scholarships za shule, hata kununua nyumba, kupata mkopo, vitu vingi ukiwa sio raia huwezi kuvipata. Sasa kwa hiyo mtu unashawishika, unachukua uraia wa nchi nyingine. Sasa kwa mujibu wa sheria za nchi hii, unapochukua uraia wa nchi nyingine tu
Sio Mtanzania. Na miongoni mwa mambo
unakoma uraia wa Tanzania.
ambayo nchi ya Ghana imenufaika nayo ni uraia pacha baada ya ujio wa Kamala Harris.
No.
Unadhani tunaweza tukapata kunufaika na hilo?
Mi naambiwa kuna mchakato serikalini, lakini unajua, nadhani sasa sijui uongozi wa sasa hivi, lakini kwa asili katika hivi labda awamu mbili tatu zilizotangulia, kuna watu walikuwa wanaliogopa hili jambo. Kuliwahi kuwa na tume ya kurekebisha sheria ikiongozwa na Jaji Bahati mwaka 2006. Walifanya utafiti, na baada ya utafiti, nafikiri utafiti ulikuwa umeagizwa na baraza la mawaziri, wakatoa taarifa yao mwaka 2006 wakipendekeza uraia pacha. Nafikiri hiyo taarifa iliwekwa tu kwenye kabati ikaishia hapo.
Na rais alipotembelea Marekani mliwahi kumgusia kuzungumza naye kwa karibu zaidi?
Unajua, kwa namna anavyokuja na namna mnavyokutana, mnakuwa na umati mkubwa, na inategemea na yule ambaye anaongoza zile taratibu za kuzungumza. Kwa hiyo na vile vile sio kama wote tunalitizama jambo kwa namna moja. Kuna baadhi ambao wanafikiria labda Hadhi maalumu itakuwa ni bora zaidi. Ila sasa uangalie, dunia ina mataifa 195 ukiondoa Palestina na Vatican ambazo sio wanachama wa Umoja wa Mataifa, zinabakia 193.
Yes.
Katika hizo 193 mataifa 100 yanatambua uraia pacha wa aina fulani. Kuna mataifa mengine, kwa mfano kuna Bulgaria, kuna Croatia, kuna Cambodia, kuna Israel, kuna nchi nyingi tu, South Korea, Taiwan. Ukiwa na damu ya hiyo nchi
Tayari ni raia wao.
tayari una haki ya kwenda kule kuchukua uraia wao na ukabaki na uraia wako. Yani kama tuseme una raia mwingine lakini una asili, sio wala hujazaliwa kule, una asili ya pale, baba yako babu yako alizaliwa kule, una haki kama Israel wanaita haki ya kurejea.
Yes. Okay.
Unakwenda kule. Sasa wewe utakuwa umekutoka huko na uraia mwingine, wanakuruhusu kupata uraia, kubaki na ule uraia mwingine na ukawa na uraia wako wa asili.
Yes.
Sasa lakini ukiwa wewe ni mtu baki, unatoka huko, sema wewe umetoka Marekani, ni raia wa Marekani, una asili ya Tanzania mathalan, ukija huku wanakuambia wewe ukane ule raia mwingine, wewe na uraia mmoja tu wa hii nchi.
Sawa, ni sheria ambazo zimewekwa na kama ulivyotuambia kwamba mchakato unaendelea kufanyika na bila shaka labda kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea ndani ya siku hizi tatu ambazo Kamala Harris atakuwepo hapa. Kwa uchache tu tukiwa tunaelekea kumaliza kuzungumza nawe, unadhani Marekani itanufaika kwa ukubwa wa kiasi gani kwa makamu wa rais kuwepo hapa Tanzania?
Unajua, kama nilivyosema, hawachagui tu holela.
Yes.
Nadhani wameangalia nafasi zilizopo Tanzania kwa uwekezaji. Tanzania ina madini kila unapochimba. Juzi hapa amegundua lithium ambayo sasa tunakokwenda kwenye nishati, sio inaita nishati mbadala, ndio hasa nishati ambayo ni muhimu.
Yeah.
Sisi tuna aina za gesi mbalimbali ambazo zinakwisha au ziko chache sehemu mbalimbali. Alafu sisi tuna sehemu za utalii ambazo haziko mahali popote duniani.
Yes.
Kuna mbuga hizi. Sasa sisi tukizitumia kwa makini tunaweza kupata ile kitu inaitwa win-win.
Situation.
Kwa sasa inaonekana sisi Tanzania, wenzetu hata Kenya wananufaika na Tanzania na mbuga za Tanzania na mlima Kilimanjaro, vitu kama hivyo. Sasa nadhani ukiwepo ushirikiano mzuri kati ya hizi serikali na pia kuruhusu, kuna ugumu kwa mfano wa Tanzania, wafanya biashara wa Tanzania kuweza kwenda kule Marekani wakajifunza wakapata maarifa. Sasa hapa ubalozini inaambiwa kwamba wanaonyimwa visa ni wengi kuliko wanaopewa. Sasa labda kama viongozi wetu wanatimia sasa vigezo wanavyoweka, wakati mwingine vigezo vingine ni vya ajabu ajabu kidogo.
Vigezo anakuwa ametimiza?
Alafu unavyoelewa mimi kwamba hawakuambii kwamba kitu gani kutimiza, wanakupa karatasi, nenda kwa hiyo.
Yaani kwamba hawa analyze kwamba hiki na hiki ambacho kinatakiwa unatakiwa ukipate.
Hawakuambii, wanakupa karatasi, wanasema hiyo utakuwa umekataliwa kutokana na mojawapo ya hivi. Viko kama sijui vingapi, utajua mwenyewe ni kitu gani.
Anyways, bila shaka kuna marekebisho mengi ambayo yanaendelea kuangaziwa. Tunakushukuru sana kwa muda wako kwa kuwa hapa, na tunataraji pale ambapo tutaenda kupata uraia pacha, nguvu kazi yako bila shaka inahitajika hapa nchini.
Asante sana. Asante. Nafikiri labda nimalizie kitu kimoja.
Yes.
Tunapoongelea sisi sio hasa kwenye uraia pacha, tunaongelea kwenye haki ya asili ya kuzaliwa, kwamba mtu ambaye ni raia wa kuzaliwa aweze kubaki na uraia wake wa kuzaliwa.
Umezaliwa hospitali gani hapa Tanzania?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Kagera, kuna hospitali fulani ambayo ni ya mission.
Okay. Kwa miaka
Miaka mingi iliyopita.
Miaka mingi iliyopita.
Tunakushukuru sana kwa kuja.
Yes.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.